Yes, yo, bwana, big time kwako ambaye upo na sisi hivi sasa unatusikiliza kupitia channel zetu mbalimbali kwenye Instagram ukiandika Uni Media TZ, lakini pia hapa YouTube ukiandika Uni Media unatupata vyema kabisa. Jambo la msingi ni kusubscribe, lakini pia usisahau kugusa kitufe cha kengele kwa sababu hapo ndo sehemu ambayo utapata habari zote kwa wepesi na kwa haraka zaidi kabisa. Naitwa Chance TZD kwenye U-Trends. Leo bado nipo na TanashaDonna kwa sababu Tanasha bwana ni mwanamke ambaye ana makeover kila sehemu, na sasa hivi amekuwa ni gumzo baada ya kutoka na Diamond Platnumz kuwa naye kwenye mahusiano, lakini pia wakapata mtoto ambaye anaitwa Nasib Junior na ishu kama hizo. Na tukumbuke kwamba TanashaDonna amekaa sana Tanzania kwa sababu alikuwa ana sehemu nyingine ambayo anaweza kuishi kwa sababu ya Diamond Platnumz, na of course alikuwa ameshaacha kazi ya utangazaji kwenye radio, na tunajua Tanasha alikuwa ni mtangazaji mzuri kabisa kwenye radio na alikuwa ameshaacha kazi. Sasa hivi Tanasha ametumbukia tena, yupo Kenya kwao ambako anaishi hivi sasa, na amekuwa ni gumzo kwa sababu ya mambo ambayo anayafanya na ishu kama hizo, kwa sababu tunajua Tanasha amekuwa na makeover kwenye story zake ambazo anaziweka kwenye Instagram, lakini pia caption ambazo anazitumia sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa hivi tunaona Tanasha bwana amepata jamaa mpya, tunasema amepata bwana mpya ama mchumba mpya, kwa sababu tunaona kila sehemu wako wote. Huyu jamaa bwana anajulikana kama Jamal Gaddafi, na Jamal Gaddafi ni mshikaji fulani hivi ambaye of course ana media personality na inaonekana kwamba ni mtangazaji, lakini pia ni mtu ambaye yuko dressed over, ni mwanamitindo na of course mchizi ni anaonekana pia ana asili ya Ukenya, anaonekana pia amechangia wazazi wa huku na huku. Kwa hiyo yule bwana anaonekana na Tanasha kila sehemu, na recently back in days walikuwa wote kwenye kituo fulani hivi cha kulelea watoto yatima, walienda kutoa msaada na ishu kama hizo, lakini ukiangalia pia wanakuwa wote kwenye iftar, wanakuwa wote kwenye dina na ishu kama hizo. Kwa hiyo ni ishu ambayo imewashtua wengi sana, lakini cha ajabu sasa ni baada ya TanashaDonna kufuta zile picha ambazo alikuwa amepiga na jamaa kwenye wakati wapo kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Zile picha alizokuwa amepiga na jamaa, TanashaDonna alizipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini hazikumaliza siku mbili zikawa zimefutwa zile picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Labda ni hiyo ni kutokana na mashabiki kumvamia kwa wingi sana na kumuuliza yule jamaa ni nani, mbona yuko naye karibu sana na ishu kama hizo. Kwa hiyo Jamal Gaddafi ni mtu ambaye amekuwa naye Tanasha kwa kipindi kirefu sana sasa hivi, na of course wamekuwa karibu, lakini hawakuweka karibu mahusiano yao na ishu kama hizo. Lakini sasa hivi sasa kila kitu kinaanza kujidhihirisha wazi, na tunaona Jamal Gaddafi anaendelea kumpost TanashaDonna, lakini Tanasha sasa amefuta zile picha zote ambazo alikuwa amepiga na Jamal, na Jamal yeye picha zile ambazo alikuwa amepiga na Tanasha mpaka sasa hivi zipo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na juzi tu ametoka kuposti pia picha nyingine ambayo alikuwa amekaa wote, wamekaa wawili tu kwenye kiti, na baada ya kukaa kwenye kiti pale akaandika caption fulani ambayo actually kila mmoja alikaa sawa na kuweza kujua kwamba basi hao kutakuwa na kitu ambacho kinaendelea kati yao. Hii kazi sio bure, haiwezekani kazi ikawa hivi kila sehemu kawa pamoja. Na of course Tanasha ameweza kupaniki, na baada ya kupaniki akaamua kwenda kufuta zile picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa maana yake ni nini? Amefuta picha na Jamal Gaddafi picha ameziacha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna feelings fulani ambazo Tanasha lazima atakuwa nazo kuhusiana na huyu mchizi, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaona yeye Tanasha hajaweza kuvumilia kubaki na zile picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ni kutokana na kuvamiwa na mashabiki kinoma noma, na unajua Watanzania bwana wakishaamua kufanya lao na ndo kama hivyo ameamua kumvamia Tanasha kuhusiana na huyu jamaa na kumuuliza huyo ni nani? Je, ni mchumba wako ama ni mpenzi wako mpya? Basi Tanasha akawa amepanic na kufuta zile picha. Sasa hivi Jamal Gaddafi alikuwa akifanya mahojiano kwenye kituo fulani cha television na akazungumza masuala kadhaa kuhusiana na Tanasha na akasema ni mshikaji tu, ni kama ndugu, ni kama rafiki, na of course wanafanya giving out to the society. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemfanya yeye aweze kuwa naye karibu kwa sasa hivi, lakini sio kwamba hapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo ishu kama hiyo bado inatikisa wengi vichwani, bado anajiuliza, je, ni kweli hawa watu watakuwa ni marafiki, ni washikaji, ama ni issue tu wanajaribu kututengeneza, alafu baadaye tutakuja kuona na kusikia kwamba Jamal Gaddafi bana ndo mpenzi wake mpya na TanashaDonna. Kwa hiyo hiyo story bado inasikika na ina take over kwenye vichwa vya watu wengi sana, na wanasubiri of course waweze kuona nini ambacho kitatokea kati ya Tanasha pamoja na Jamal Gaddafi. Na of course baada ya mashabiki kuwavamia Tanasha yeye akakimbia moja kwa moja kuweza kufuta zile picha, lakini Jamal Gaddafi yeye ameweza kuziacha zile picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ukiingia hivi sasa kwenye Instagram yake basi unaweza ukaziona zile picha ambazo mimi nazizungumzia hapa kwenye sasa hivi kwenye story zetu za YouTube kwenye YouTrends au vipi? Sasa kazi ni kwetu kukaa karibu na kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Instagram ukiandika Uni Media TZ, lakini pia hapa YouTube tunatumia Uni Media. Ukisubscribe na kugusa kitufe cha kengele, basi utakuwa na wepesi wa kupata habari zetu kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. This is how we do. Chapa naitwa Chance TZ Day.